Wale vijana ambayo waliuawa, wazazi wao wapewe fidia. Wale ambao walipata majeraha, serikali itoe pesa ya kuwasaidia ili tuweze kumaliza hii maneno yote. Yale yote hayajafanyika mpaka leo. Sasa vijana na Wakenya wengine wakasema watu watakwenda maandamano kesho. Mimi nataka niseme katika katiba yetu inasema namna hii, fungu la 37, Article 37, assembly, demonstration, picketing and petition. Every person has the right, peacefully, peaceably and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Yaani kila mtu, kila Mkenya ana haki ya bila kukuwa na silaha yoyote kutoka na kukutana na vile vile kufanya maandamano na vile vile kugoma na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa serikali. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Kwa hivyo kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria inasema kwanza unapatia serikali notisi. Ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, natafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapa, mnakubaliana? Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Tunakubaliana ya kwamba itafanyika kutoka saa hii mpaka saa hii, kutoka hapa mpaka hapa. Hivyo ndio inafanyika katika nchi zote. Mliona juzi wakati vita ilitoka kule Iran, mmeona maandamano ilikuwa huko.